Na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe
Ruto ni yule msee anaweza kupea 5,000 then akutumie mtu akupige geta akuibie 5,000 na simu. Nani ako na faida?
Manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets, whether it is phones, whether it is computers, and all that digital infrastructure.
Ruto lies all the time. And all the time. Ruto lies. And that is his nature.
Mimi kama nyinyi hamtaongea, wacheni mimi niongee initoke.
Na si mtu ajitolee atengeneze aunde compilation ya video zote zenye Kasongo alikuwa anatu promise fake promises.
The next 6 months. In the next 6 months. For the next 6 months. For the next 6 months.
Mwezi wa sita. Ndani ya miezi 6.
Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Kenyans on X, Kenyans on Twitter have decided that enough is enough.
Kila nyumba, kila soko, kila shule, kupiga simu hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles. Kwa sababu sasa tuna deploy internet. Simu utakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
Na kama unataka upigwe ukufe, endelea kunitaja taja. Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha. Endelea kunitaja taja.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So there's something that is actually trending right now. People are combining videos of the president of Kenya, Mr. Dr. William Samoei Ruto, lying to the people. Na hey, manze, they are too much bwana. Hey, lakini Ruto bwana, hey, pia wewe you guy. Hey, you guy, my guy. You guy. Hey, umetudanganya sana bwana. Hey, hata kama like you guy, kwani lazima tu making promises? Hii mambo ya 6 months, in the next 6 months, in the next 6 months. Yani mpaka ulivuka border. Yani even the French president, Doctor, the president of French, Emmanuel Macron, is actually in Kenya, and you're lying in front of him, telling him that you are processing what we're processing. Msee, kwani must we? No, must we? Like mimi ningekuwa tu president, naenda tu mahali na, kama si lazima ni promise watu kitu, naenda tu nasalamia watu, I tell them this and this and this and this and this, then natoka hapo. Like it's not a must you telling people things that you know maybe you will not complete. Yeah. So Kenyans manze, they are doing the reaction video of the president lying to the people, combining videos. That is actually what is actually trending right now on Twitter. And also I've seen some videos on TikTok and everywhere. So that is what I have to do for you, my people. Nimecombine hizo video. I want you to watch them. Then don't forget to like, don't forget to support the channel using that till number. Please manze, nilipieni hata wifi. See you after these videos.
Kubaliana ya kwamba na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya.
Ruto lies all the time. And all the time. For that is his nature. Shindwe.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
Ruto lies all the time. And all the time. For that is his nature. Shindwe.
Tunateremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US, which is about 8 shillings.
Ruto lies all the time. And all the time. For that is his nature. Shindwe.
Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza.
Ruto lies all the time. And all the time. For that is his nature. Shindwe.
Si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika.
Ruto lies all the time. And all the time. For that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800,
Tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax moja tumeongeza na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Ruto lies and all the time.
Italipa pesa nusu. Na tumesema ya kwamba kila nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja, atakuwa anawatembelea, anapima pressure, anapima sukari. Kama uko na homa akupatie Piriton kabla hujaenda hata hospitali.
Niulize, rais akisema kuna refinery Tanzania, ana promise wa Tanzania ama wa Kenya?
Ama kila mtu ako na hii bracelet.
Because sasa hapa I don't understand the reason yenye Ruto anaweza enda nayo TZ na a promise kitu ambaye haita has anything.
I get the opportunity to run a government, there will be no corruption because there will be no money to steal, because every coin will be used. There will be no coin that will be loitering anywhere for anybody to steal.
Kenyans on X, Kenyans on Twitter have decided that enough is enough. They have decided to unbury all the lies, all the promises that President William Ruto has made in Kenya. And there are so many, as you can see on these screenshots. President William Ruto has promised nearly every region. He has lied to nearly every Kenyan that he will do something for them. And all the headlines are true. The headlines say, President Ruto promises. President Ruto promises. There are places he has promised things even 6 times. And still he will promise again. I keep on wondering if I would compare if it was Dr. Fred Matiang'i who was the president today. Would we see the same thing? Because Fred Matiang'i is a person who is proven that he can work, he has performed, he has delivered before as a CS. Do you think it will be the same case? Do you think mtu kama Fred anaweza kuja a promise atafanya, alafu baadaye tupate kuna uongo mingi? Because the way I know him, he didn't promise things, he did things. He would rather do things instead of promise them beforehand than come do them. But President
Toka Gatundu nikasema niwasalimie, hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye.
Unataka kusema sasa hakuna kitu President Ruto amefanya?
Wewe amekufanyia nini?
Ameleta SHA na affordable housing.
Okay, mimi inakusaidia nini?
Kuna wenye inasaidia?
Wewe hauna nyumba kwenu? Ah, uko na nyumba kwenu?
Niko na nyumba kwetu.
Na affordable housing ya nini?
Ya wenye labda hawana nyumba.
Sasa mimi niko na nyumba, sitaki nyumba.
800 tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Mwongo! Gharama ya gasi imefika 300. Wakati William Ruto alichukua uongozi, bei ya mafuta ya petrol ilikuwa shilingi 135. Akasema Uhuru Kenyatta ni mwizi, akamuita majina yote, akasema akipata uongozi atapunguza bei ya mafuta. Tunavyoongea sasa hivi bei ya mafuta ni 135. Bei ya mafuta imeongezeka.
I must appreciate about Ruto. He met me in parliament. He asked me, Babu, do you believe that now I'm the president? He asked me. I told him, ulitushinda na akili. Yes. That man is a sharp man. We cannot underrate him. I can tell you, Muriithi, the day I saw Ruto in parliament, And he asked me a question that, "Babu, sasa umeamini mimi ni rais?"
Unajua, one thing that we have to actually admit is that Ruto is very smart. And if we are not even careful, in 2027, that is next year, this guy will outsmart us. If you're not very, very careful, we have to be very, very careful. If he outsmarted the state, the state, the deep state, if he outsmarted those people, sasa sisi ni kina nani? We have to be very keen and very smart on how we are going to deal with the president. And sina, by the way, mi sinaga problem na mtu yote mwenye ana support the president. I don't have a problem. You have your own right to support whoever you want. You can support anyone you want. This is a democratic country. Everyone ako na hiyo freedom. So mi siwezi kuwa na issue na wewe ukisema ukisupport president. Me, the only problem I have is you kukuja uniattack because I'm not supporting the president, ama you attacking me because I'm supporting the president. That is the problem that I might have. But you supporting the president, you support whoever you want. Me, I'll support my Sifuna, you support your president. This is a democratic country. Tuna move on, si ndio? Because at the end of the day, kila mtu ataelect mtu mwenye anataka. You can't force me to elect someone that you don't want. And President Ruto, manze, tupunguze tu uongo, manze. Talk to the people, tell them the truth. That is the good politics. Mambo ya dirty politics ilishaisha. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share this video. See you in the next video.